Juu. Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa, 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 oh sana, umeinuliwa juu, ah, ah. Umeinuliwa, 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 hakuna kama wewe. Umeinuliwa, oh, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Mwambie Bwana ni yeye peke yake aliyeinuliwa juu kabisa. Kuna wa kuinuliwa kama Yesu? Hakuna wa kufananishwa kama Yesu. Hakuna aliye kama Yesu. Kuna anayestahili kuinuliwa kama Yesu. Haleluya, haleluya. Liabudu tu jina la Bwana ukimaanisha. Asante kwa wema wako, asante kwa wema wako Bwana, asante kwa wema wako, asante Bwana, asante kwa wema wako, asante kwa wema wako, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Tunakuinua, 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 hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna mwingine tena ila Baba Ila Baba wa mbinguni. Hakuna,
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
hakuna we,
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
hakuna,
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
hakuna,
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
hakuna,
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
hakuna, hakuna,
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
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 hakuna we,
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
hakuna we, hakuna we,
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
hakuna,
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
hakuna we.
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
Haleluya, haleluya. Tunakuinua Yesu, haleluya. Hakuna aliye kama wewe Yesu. Nastahili utukufu wote Bwana, mfalme wa falme. Pokea sifa Bwana wa mabwana. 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 Pokea sifa Bwana. Oh, pokea sifa Bwana wa mabwana. Mimi ni wako Bwana wa mabwana. Mimi ni wako
Bwana wa mabwana.
Wanakuabudu, ni wewe Masia. Wanainama, wanainuka, ni wewe Masia.
Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia.
Kuabudu
Vinainama, vinainuka, ni wewe Masia.
mbele o viumbe vyote vinakuabudu,
Ni wewe Masia, vinainama, vinainuka, ni wewe Masia.
kuabudu.
Ni wewe Masia, tunainama, tunainuka, ni wewe Masia.
Na sisi hapa tunakuabudu,
Ni wewe Masia, tunainama, tunainuka,
mbele zako Bwana, na sisi sote tunakuabudu, ni wewe
Masia, tunainama, tunainuka, mbele zako Bwana.
Watoto wetu wanakuabudu, ni wewe
Masia, wanainama, wanainuka,
mbele
zako Bwana.
Wakenya wote wanakuabudu,
Ni wewe Masia, wanainama, wanainuka, mbele zako Bwana.
kanisa lote linakuabudu,
Ni wewe Masia, wanainama, inainuka, mbele zako Bwana.
na sisi hapa tunakuabudu,
Ni wewe Masia, tunainama, tunainuka, mbele zako Bwana.
na sisi sote tunakuabudu.
Ni wewe Masia, tunainama, tunainuka, mbele zako Bwana.
Baba, katika jina la Yesu, muinue tu Yesu, mwambie ni asante, usichoke, usichoke mbele za Yesu. Mwambie tu Yesu ni asante, mwambie Yesu ni asante, hakuna mwingine aliye kama. Mwambie tu Bwana ni asante, asante Bwana mchana wa leo. Oh Bwana, tumekuja kwa nyumba yako Jehova kukuabudu. Tumekuja Bwana kuliinua jina lako juu na kuliabudu milele katika jina la Yesu. Muinue Bwana, muinue Bwana kabisa, muinue Yesu juu, kwa maana anastahili. Usichoke, usichoke, usichoke. Liinue jina la Bwana kabisa juu kabisa. Haleluya! Bwana unatamalaki, unastahili Yesu, unastahili mfalme wa falme, unastahili Bwana wa majeshi, unastahili kuinuliwa. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Endelea tu kumwabudu Bwana. Haleluya Bwana, kwa jina la Yesu. Haleluya Yesu. Haleluya. Mbele zako Bwana. Haleluya Yesu. Haleluya Yesu. Pokea utukufu wote Bwana, pokea ibada yote kwa maana ni yako. Ibada yote Bwana unastahili kwa kuwa ni yako. Tawala Roho Bwana kwa jina la Yesu. Asante Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya Yesu. Moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, niko hapa, niguse Bwana, moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, niko hapa, niguse Bwana, moyo wangu wazi, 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 niko hapa, niguse Bwana, moyo wangu wazi, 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 niko hapa, niguse Bwana, moyo wangu wazi. Haleluya, asante Yesu. Praise and worship, tunaweza kaa chini. Tunaweza kaa chini. Kanisa tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Karibisha yule ambaye ako karibu na wewe, mwambie karibu sana. Mwambie karibu sana, mwambie karibu sana. Karibishe vizuri, karibishe. Tingisha mkono, mwambie karibu kwa nyumba ya Bwana. Haleluya. Mwambie karibu kwa nyumba ya Bwana. Mwambie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie karibu sana, mwambie karibu sana. Na mimi nawakaribisha kwa nyumba ya Bwana. Mujisikie muko huru, mujisikie muko pale ambapo panafaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wanampenda Yesu? Wangapi wanampenda Yesu? Haleluya. Bwana wabariki. Jumapili iliyopita tulipitia upendo wa Mungu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tulifundishana vile Mungu anakupenda wewe na vile Mungu anapenda ulimwengu mzima. Haleluya. Lakini leo tunataka kujua yule mtu ambaye anampenda Yesu anakaa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Na ninashukuru ya kwamba katikati yetu sote tumeinua mikono kusema kwamba tunampenda nani? Tunampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Yohana wa kwanza, John chapter 1. Tunasoma Yohana kifungu cha kwanza, John chapter 1. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami John chapter 1. Yohana kifungu cha kwanza. Hallelujah. Bwana asifiwe. John chapter 1. Yohana kifungu cha kwanza. John chapter 1 verse 1 to 5. Kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tano. Na maandiko inasema kwamba, nitasoma kwa Kizungu. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was God in the beginning. Through him all things were made, and without him nothing was made that has been made. In him was life, and that life was the light of all mankind. The light shines in darkness, and the darkness has not overcome it. Bwana Yesu asifiwe.
Maandiko inafungua ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa na Mungu, na neno lilikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na isitoshe kwa kwamba hili neno lilikuwa Mungu, hili neno lilikuwa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Na hii nuru ikashuka chini ya ulimwengu, na hii nuru ikashuka kwa mfano wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana? Na maandiko inasema kwamba ukiendelea na hiyo Yohana wa kwanza, inasema kwamba kuanzia mstari wa 9 hadi 15 tusome. Verse 9 hadi 15. John chapter 1 verse 9 to 15. The true light that gives light to everyone was coming into the world. He was in the world, and though the world did not recognize him. He came to that which was his own, but his own did not receive him. Yet to all who did receive him, to all who believed in his name, he gave them the right to become children of God, children born not of natural descent, nor of human decision or a husband's will, but born of God. The Word became flesh and made his dwelling among us. We have seen his glory, the glory of the one and only Son, who came from the Father, full of grace and truth. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inaendelea kusema kwamba hii nuru ilishuka juu ya ulimwengu kwa sababu ulimwengu ulikuwa umejawa giza. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na giza ambayo haingeweza tolewa na mwangaza wa aina yoyote. Hii giza sio giza ambayo tunajua ya usiku, ya kwamba ukiwasha taa itapotea, lakini ni giza ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni giza ya uchafu, giza ya kupotea, giza ya kukamatwa na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Kuna sababu ambayo nimesoma hii maandiko ya kwamba wewe ambaye umeokoka haukutaka kuokoka, sio kwa sababu ulijikuta tu umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ulikuwa kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa kwenye hatari, ulikuwa kwenye mikono ya shetani, ulikuwa kwenye vifungo vya giza, lakini Mungu apewe sifa kupitia mwana wake wa pekee ambaye ndiye nuru aliyeshuka ulimwenguni kuja kutukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Kwa hivyo sote ambao tunasema tumeokoka, sote ambao tunasema tumempenda Mungu, lazima tujue kwamba tuweze kuelewa ni nini ambayo Mungu alikufanyia wewe leo unasema umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua na tumesoma kwamba Mungu alimtuma mwana wake wa kipekee aje kwa dunia iliyo na giza. Maandiko inasema kwamba ingawa huyu Yesu ndiye aliyeumba ulimwengu, hatukumtambua yeye kama Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hatukumtambua yeye kama nuru, lakini yule ambaye amemwamini kama wewe, Bwana Yesu asifiwe, amepewa haki ya kuwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtoto wa Mungu na mimi ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatukuokoka kwa sababu tumezaliwa kwenye boma ya wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua hivyo namna gani? Ukisoma maandiko, tutafungua sasa Waefeso 2. Bwana Yesu asifiwe. Hukuokoka kwa sababu ya kwamba ulikuwa na matendo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kwamba ni nini maisha yetu tangu tumpokee Yesu, tunafaa tuishi kama tuko na deni na huyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tujue kwamba sisi sio wetu. We are not of our own. We were purchased by the blood of Jesus. Tumenunuliwa kwa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hauko huru. Maandiko inasema unatoka kuwa mfungwa wa giza, mfungwa ulimwengu, mfungwa wa shetani, na unakuwa mfungwa wa nani? Wa Yesu. We are slaves of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uhuru wetu unapatikana kwa kumtumikia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi sema kwamba uko huru wewe na wewe sio mtumwa wa Yesu. Haleluya. Wewe ni wa maana na ulinunuliwa na damu ya mwanakondoo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma John chapter 3 verse 16, maandiko inatuambia kwamba jinsi hii ambayo Mungu aliupenda ulimwengu na akamtuma mwana wake wa kipekee aje afe kwa yeyote yule atakayemwamini apate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Nimeanzia hapo kwa sababu ni muhimu tuelewe pahali Yesu ametutoa. Haleluya. Tulikuwa tumeisha, tulikuwa tumeoza, tulikuwa hatufai, tulikuwa Kwa tumeshamalizwa kabisa na shetani na dhambi na ulimwengu, lakini leo tuko na nguvu kusema Yesu ni Bwana kwa sababu Yesu alitukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Ephesians chapter 2, Waefeso 2. Ephesians chapter 2. Waefeso 2. Ephesians chapter 2. Ephesians chapter 2. Tanzia mstari wa 8. Maandiko inasema, for it is by grace you have been saved through faith. And this is not from yourself, but it is the gift of God. Not by works, so that no one can boast. For we are God's handiwork, created in Christ Jesus to do good works. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ni kwa neema peke yake ambayo tumepata kuokolewa. Tunaokoka kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Hatuokoki kwa sababu tumevaa nguo nzuri. Hatuokoki kwa sababu tumetoka kwa familia ya kabila fulani. Hatuokoki kwa sababu sisi ni wazungu ama Wahindi ama Waafrika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumeokolewa kwa neema. Ndio yoyote asiseme ya kwamba mimi nilijitolea kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilifunga sana nikaokoka. Nilifanya mazuri, nilisaidia maskini nikapata kuokolewa. Lakini tumeokolewa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anaokoka namna gani? Romans chapter 10. Mtu anaokoka namna gani? Pengine uko hapa na hujaweza kujua uliokoka namna gani, ama ulipata watu nyumbani wakienda kanisani. Warumi 10, Romans chapter 10 verse 9. Romans chapter 10 verse 9. Warumi 10 kuanzia mstari wa 9. Maandiko inasema, if you declare with your mouth Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. For it is by your heart that you believe and are justified, and it is your mouth that you profess your faith and are saved. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma Romans chapter 10 verse 9 na verse 10. Bwana Yesu asifiwe. Inasema unaokoka wakati unapoamini kwa moyo wako na wakati unapokiri na kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana na amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ndio mtu anaokoka. Na kama wewe ulisema hayo maneno, umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na ulikiri. Haleluya. Na ni nini ambayo hutendeka wakati mtu anaokoka? Maandiko inatuambia kwamba wakati unaokoka unageuzwa, unakuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tufungue 2 Corinthians, Wakorintho wa pili. 2 Corinthians chapter 5. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Maandiko inasema kwamba therefore if anyone is in Christ, the new creation has come, the old has gone and the new is here. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Maandiko inasema wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye ulitolewa kwa giza na ukampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ya kale sasa yamepita, tazama mapya yameingia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe sio yule mtu ambaye ulikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulikuwa na weaknesses mbalimbali, hata kama ulikuwa na vifungo mbalimbali, maandiko inasema kwamba kwa sababu umempokea Yesu, ulimpokeaje? Kwa kukiri na kuamini kwa moyo wako ya kwamba Yesu ni Bwana na ameingia ndani, tazama ya kale yamepita, mapya yameingia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tukiwa tumeokoka, kuna mambo lazima yawe yamebadilika. Haleluya. Mawazo yetu yanabadilika, usemi unabadilika, mienendo inabadilika, marafiki wanabadilika. Kuna mambo ambayo yanatokea wakati mtu anapookoka, kama vile umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wagalatia 2:20. Galatians chapter 2 verse 20. Galatians chapter 2 verse 20. Galatians chapter 2 verse 20. Maandiko inasema kwamba I have been crucified with Christ and I no longer live, but Christ lives in me.
The life I now live in the body, I live by faith in the Son of God who loved me and gave himself for me. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo naokoka, maandiko inasema yule mtu wa zamani anasulubiwa na Kristo, na wakati Kristo alipofufuka, unafufuka ukiwa mpya. Bwana Yesu asifiwe. Unafufuka kiumbe kipya. Mwanzo tena sio wewe, bali ni Kristo anayeishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kiumbe kipya. Kristo mwenyewe ndio anaishi ndani yako. Ya kwamba yule mtu wa zamani anawekwa kwenye msalaba, anasulubiwa, na wakati Kristo anafufuka, tunafufuka na yeye na tunakuwa ya kwamba sisi ni viumbe vipya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bado tunasonga hapo, tunaenda tu polepole. Tumesema kwamba tunataka kujua yule mtu ambaye anapenda Mungu ako namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana? Na tumeanza pale ambapo Mungu ametutoa. Ametutoa kwa giza, ametutoa kwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumempokea Yesu. Yesu ameingia. Ya kale yameisha, mapya yamekuja. Sasa sio sisi tunaishi, bali ni Kristo anaishi ndani yetu. Romans chapter 8 verse 14. Romans chapter 8 verse 14. Warumi 8:14. Romans chapter 8 verse 14. Romans chapter 8 verse 14. Maandiko inasema, for those who are led by the Spirit of God are the children of God. For those who are led by the Spirit of God are the children of God. The Spirit you receive does not make you slaves so that you live in fear again. Rather, the Spirit you received brought you adoption to sonship, and by him we cry, Abba, Father. The Spirit himself testifies with our spirit that we are God's children. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema wewe ukiwa umeokoka unatawalwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na kwa sababu Roho Mtakatifu anakuongoza, automatically unakuwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anakutoa kwa kifungo cha shetani, anakutoa kwa kifungo cha kuzimu, anakubadilisha na unakuwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baba na mtoto wanakaa namna gani? Wanakaa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa ikiwa wewe ni mtoto wa Mungu, Yesu ni nani kwako? Usiogope kusema. Yesu ni nani kwako? Yesu ni nani mwanzo? Mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku zote alikuwa anasema ni mtoto wa Mungu. Na maandiko hapa inaendelea kusema kwamba we are co-heirs with Christ. Sisi ni warithi na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanyika kuwa watoto wa Mungu na tunaanza kurithi na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi hapa ni watoto wa Mungu? Watoto wa Mungu, usione aibu, inua tu mkono vizuri. Haleluya, asante. Tumekubaliana unapenda Mungu. Tumekubaliana wewe ni mtoto wa Mungu. Sasa tuangalie mtoto wa Mungu na yule ambaye anapenda Mungu anaishi namna gani? Maisha ya Yesu yote aliishi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijipeana kwa Baba yake. Tunaelewana? Kama sisi ni watoto wa Mungu, tunaiga nani? Yesu. Ndio maana tunaitwa Wakristo. Na Yesu aliishi maisha ya kujipeana kwa Mungu. Anasema kwamba alitutoa kwa giza akatuweka kwa ufalme wa nuru. Tusome Matthew chapter 5 verse 13 to 16. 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 Mathayo 5 kuanzia mstari wa 13 hadi 16. Maandiko inasema, you are the salt of the earth. But if the salt loses its saltiness, how can it be made salty again? It is no longer good for anything except to be thrown out and trampled underfoot. You are the light of the world. A town built on a hill cannot be hidden. Neither do people light a lamp and put it under a bowl. Instead, they put it on its stand and it gives light to everyone in the house. In the same way, let your light shine before the others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. Bwana Yesu asifiwe. Hii maandiko imeandikiwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Haleluya. Tuko macho, hatujalala bado. Hii maandiko naamini imeandikiwa nani? Sema tu vizuri. Imeandikiwa watoto wa Mungu ya kwamba sisi ndiye nini? Chumvi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini hao ndio chumvi ya ulimwengu? Haleluya. Sisi ndio nuru ya wapi? Ya ulimwengu. Tunaelewana? Hii ndio sababu ambayo wewe ulitolewa kwa giza. Tunaelewana? Na mimi nikatolewa kwa giza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alinitoa kwa giza niwe nuru kwa ulimwengu. Haleluya. Niwe chumvi kwa ulimwengu ambao umekosa ladha. Tunaelewana? Wewe umetolewa kwa giza, wewe uwe chumvi kwa ulimwengu ambao umekosa ladha. Tunaelewana? Umetolewa kwa giza, uwe nuru kwa ulimwengu ambao umejaa giza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anauliza kwamba sasa kama wewe ni chumvi na una ladha, uko na kazi gani isipokuwa kutupwa? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri? Kama wewe ni nuru, kuna haja gani hizi taa ambazo tunawasha hapa turudi tena tufunike na vitambara, zitakuwa zimesaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Kwa hivyo maisha yetu ambayo tunaishi, tuko na deni na Mungu kwa sababu tulinunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema hufai kuchezea wokovu wako, ulinunuliwa, wewe ni wa gharama. Maisha ambayo unaishi haujiishi wewe tena, lakini ni Kristo anaishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa Kristo anasema kwamba tangu ile siku uliokoka kwa kukubali na moyo wako na kukiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, na ukakubali na ukaokoka, maandiko inasema Roho wa Bwana akakubadilisha mara moja ukawa mtoto wa Mungu. Haleluya. Tunaelewana? Umebadilishwa, wewe ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Yesu, maandiko inasema kwamba Yesu sasa ndiye anaishi ndani yako, na kama Yesu ni nuru, kwa nini unamficha? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini tunaficha hii nuru? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tufiche hii nuru? Haleluya. Tunaelewana vizuri? Nipungeni mkono kama tunaelewana. Haleluya. Bwana awabariki sana. Kuna sababu tofauti tofauti ambayo wewe uliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walikuwa wanawekewa sinema hapa Tumba. Kuna wakati kulikuwa na missionaries wanakuja, wanaenda wanaweka ile kitambara nyeupe, wanaweka projector, wanaonyesha hell ama jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa mtoto ukiona hiyo moto, na wewe hutaki kuchomeka, unaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao wameokoka kwa sababu walisikia mhubiri akisema kwamba hivi leo ukikufa bila Yesu unaamka jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Iko kwa maandiko, alisema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe ndiye ambaye amefundisha kuhusu jehanamu, yeye mwenyewe tu. Maisha bila Yesu. Si ulionelea vizuri ya kwamba wewe usichomeke? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anataka kuchomeka na moto ya milele. Ukaamua kwamba mimi sitaki kuchomeka, napeana maisha yangu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, jirani yako umemwambia hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Umeambia jirani yako umeepa moto? Tunaelewana? Umemwambia? Ama unaona aibu? Nuru imewaka lakini ni kama inafunikwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa wewe ni nuru. Wewe uliokoka utoroke jehanamu kwa sababu ni moto ya milele. Lakini kuna jirani hapo kando yako hajui, hana habari. Lakini mnacheka pamoja, mnasalimiana. Tukienda mbinguni, wale ambao watakuwa kwa moto watatuona. Nakumbuka Lazaro na ule tajiri. Watakuona. Wakwambie surely, yani hauwezi niambia na yale yote ambayo tulifanya. Unajua cha muhimu sio huyo mtu kukubali kuokoka. Wewe mwambie Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakuwa umefanya nini? Umesema. Katika Ezekieli Mungu anasema kwamba ameweka mlinzi wa mji. Na kazi huyu mlinzi ni kupiga tarumbeta wakati hatari inakuja.
Na wakati hatari inakuja na mlinzi amelala, wakati watu wa mji wanavamiwa na kuuawa, hiyo damu yote iko mikononi mwake. Tunaelewana? Lakini wakati mlinzi amepiga mbiu ama amepiga firimbi ama tarumbeta na watu wamesikia, hata wakiuawa, hiyo damu iko mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio chumvi wa ulimwengu, wewe ndio unaleta ladha. Bwana Yesu asifiwe. Ladha iko mikononi mwako. Wewe ndio nuru ambayo unaleta giza. Wewe umetoroka jehanamu, lakini hutaki kuambia rafiki yako, hutaki kuambia huyo mama wa plot. Bwana Yesu asifiwe. Na tunasema kwamba tuliokolewa kwa neema. Wewe sio hoja yako kusema huyu mama aishi vizuri, huyu mama ni mchawi, huyu mzee sijui ni hii, watoto huyu ni vichwa ngumu. Maandiko yanasema hata wewe umeokolewa kwa neema, sio kazi yako. Mimi nimeokolewa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio wakati wa kuhukumu majirani zetu, sio wakati wa kuhukumu ulimwengu, sio wakati wa kuhukumu marafiki, lakini ni wakati wa kuruhusu nuru ambayo inawaka ndani yetu ikaangae na kufikia wale wengine, ikalete mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Wengine waliokoka kwa sababu walihubiriwa kwamba okoka upate gari. Bwana Yesu asifiwe. Na ukaokoka. Okoka upate kazi, ukaokoka. Kwa nini basi usiambie mwenzako pia okoke pia yabarikiwe? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wengine wamepewa hadithi vile mbinguni kutakuwa na kucheza na malaika, tutakaa kwa kifua cha Abrahamu, mbinguni kuna barabara za dhahabu na ukuta za dhahabu, mambo mazuri, malaika wanaimba vizuri, na hiyo yote tukakubali na tukampokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tusiambie huyu ambaye ako kando yetu naye pia akapeane maisha yake kwa Yesu? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo ikiwa tunampenda Yesu kweli, ikiwa sisi tunampenda Mungu, kuna mambo ambayo Yesu anatuambia kwa kitabu cha Yohana. Tufungue Yohana. Tufungue Yohana, John chapter 15, Yohana 15. John chapter 15. Yohana 15 kuanzia mstari wa 13. John chapter 15 verse 13. Yohana 15 kuanzia mstari wa 13 hadi 17. John chapter 15 verse 13 to 16. Maandiko inasema ya kwamba John chapter 15 verse 13 to 16, of 17, sorry. Maandiko inasema, greater love has no one than this, to lay down one's life for one's friend. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna upendo mwingine zaidi kushinda huu, ya kwamba mtu atatoa uhai wake kwa sababu ya rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri sana kusema tunapenda, ni vizuri sana. Lakini Yakobo anauliza, wewe unasema uko na imani na mimi niko na matendo, tutaona gani ambayo itashinda? Si ni matendo? Yule mtu ambaye anakuambia anakupenda na akujali, huo upendo ni ukweli kweli? Mzazi anajulikana anapenda mtoto wakati anauza ng'ombe, anampeleka shule, anauza shamba, anampeleka shule, anafanya kazi ngumu apeleke shule. Hiyo si ndio upendo? Basi Yesu wakati anakuambia anakupenda na ananipenda, wakati Mungu anasema kwamba anatupenda, alitoa uhai wake kwa sababu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu hataki utoe uhai wako kwa sababu yake, lakini kuna yale mambo ambayo anasema. Tuendelee mstari wa 14. Anasema, you are my friends if you do what I command. I no longer call you servants because a servant does not know his master's business. Instead, I call you friends, for everything I have learned from my Father I have made known to you. Anasema ya kwamba sisi ni marafiki zake kama tutatii yale ambayo anasema. Wewe ni rafiki ya Yesu kama utatii yale ambayo anasema, sio kama unakuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni rafiki ya Yesu kama utatii yale ambayo anasema, sio kama vile hatunafunga. Kufunga hakufanyi rafiki ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Kutoa sadaka hakukufanyi rafiki ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuimba, kuruka, kucheza hakukufanyi rafiki ya Yesu, lakini kutii, obedience ya yale ambayo Yesu Kristo anakuambia, hayo peke yake ndiyo yanakufanya rafiki ya Yesu. Mstari wa 16 maandiko yanasema, you did not choose me but I chose you, and I appointed you that you might go and bear fruit, fruit that will last, so that whatever you ask in my name, the Father will give you. This is my command, love one another. Yesu anasema kwamba usikuje ukafikiria kwamba ulimchagua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni yeye ambaye alinichagua akakuchagua wewe. Na alikuchagua uzae matunda. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuchagua ukae tu. Alikuchagua uzae matunda, tena matunda yatakayodumu. Na anasema kwamba kama unampenda Mungu basi pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Tusome hapo hapo mstari wa kwanza. John chapter 15 verse 1. I am the true vine and my Father is the gardener. He cuts off every branch in me that does not bear fruit, while every branch that does bear fruit he prunes, so that it will be even more fruitful. You are already clean because of the word I have spoken to you. Remain in me and I also remain in you. No branch can bear fruit by itself. It must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Yesu anasema kwamba yeye ndiye mzabibu wa kweli na baba yake ndiye nani? Ndiye mkulima, na anapita kukatakata matawi yasiyozaa matunda. Tunaelewana? Matawi yasiyozaa matunda yanafanywa nini? Yanakatwa. Ndio yale ambayo yanazaa matunda yaendelee kufanya nini? Kuzaa matunda mengi, kuendelea kunenepa, kuzaa matunda yatakayojaa. Chumvi, tumesoma chumvi ikipoteza ladha inafanywa nini? Natupwa. Bwana Yesu asifiwe. Chumvi ikipoteza ladha natupwa. Matawi ya mizabibu ambayo haizai inakatwa na kutupwa wapi? Kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema kwamba kama tunampenda tutatii. Wapendwa, Yesu anakuja haraka, anakuja haraka. Petero wa pili, Peter anasema kwamba kuna watu ambao wanauliza huyu Yesu ambaye anasema anakuja, anakuja, kwani hafiki? Lakini maandiko yanasema kwamba anatuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Anatuvumilia. Wewe umeokoka leo, umekuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Pengine ulialika rafiki na umekuja umeacha akitangulia lakini hajafika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni vizuri sana. Lakini pale ambapo umetoka, kama umeacha mtu hajaenda kanisani, kwani unampenda? Bwana Yesu asifiwe. Si kuna kitu ambacho umefuata kanisani? Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Umefuata kitu. Umekuja kwa ibada, umekuja kuabudu, umekuja kushukuru, umekuja kuhudumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hatukuokolewa tukae bure. Sisi ni chumvi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa unaisikia? Hii ni neno yako na ni yangu. Sisi ni chumvi ya ulimwengu. Tunaleta ladha. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Tunaleta mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni mizabibu. Tunazaa matunda mema yatakayodumu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Pengine unaweza sema kwamba hiyo ni kazi ya mchungaji, hiyo ni kazi ya praise and worship, hiyo ni kazi ya watu ambao wanaenda crusade, hiyo ni kazi ya wale. Yesu amesema kama wewe ni rafiki yake, utapenda jirani yako. Ukiingia kwenye wanajeshi, Bwana Yesu asifiwe, army ama navy ama air force, wote wanajua kushika bunduki. Bwana Yesu asifiwe. Wote wanajua kwenda vitani. Lakini katikati yao utapata kuna madaktari, kuna nurse, Kuna injinia, kuna watu wa kila aina wapi? Hapo. Lakini wote wakati wa vita wanashika nini? Wanashika bunduki. Kwa nyumba ya Mungu iko hivyo hivyo. Kila mtu mwanzo ni mwinjilisti hata kabla ya hii kutembea ndani ya karama za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna karama ama zawadi mbalimbali ambayo Roho Mtakatifu amepeana kwa nyumba yake. Inaweza kuwa wewe sio mchungaji, lakini wewe ni mwimbaji. Inaweza kuwa wewe sio mwalimu, lakini wewe ni nabii. Inaweza kuwa wewe unaponya watu na unafanya miujiza, lakini kuna mambo ambayo huwezi fanya. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni karama za Roho Mtakatifu na hizo tutazipitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno linasema ya kwamba kando na hizi karama, Roho Mtakatifu ndo anapeana, kila mtu na uwezo wake, lakini mwanzo wewe ni mwinjilisti kabla ya karama. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwinjilisti. Wale watu wa kwanza wa kuhubiri, kuna yule mama Reverend alituhubiria, yule mwanamke Msamaria. Ukisoma John chapter 4, alikuwa kwa kisima. Kazi yake alisema, yeye alisema hivi, njooni muone. Bwana Yesu asifiwe. Hakuhubiri eh? Njooni muone yule mtu ambaye anajua maisha yangu yote. Na kwa sababu hiyo wakaenda kuona. Na wakati waliona sasa wakasema, sasa tumeamini ya kwamba ni kweli, wakampokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pengine wewe unasikia uko na unaona kama utachukua Biblia uende ubiri, wewe alika mtu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Alika mtu kwa ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Alika mtu kesha, mwambie njoo, njoo nikupeleke pahali. Bwana Yesu asifiwe. Wakina Mary ambao waliona Yesu akifufuka, hao ndio walikuwa wa kwanza kutangaza. Anasema hayuko, amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kusema ama kutoa uinjilisti ama neno la Mungu sio kitu kigumu, ni njooni muone. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nuru, usikubali rafiki yako ateseke. Yaani unasikia rafiki yako anakuambia vile anapitia kipindi kigumu, vile ameonewa, wewe unamwambia ha, ni hali ya maisha. Na ile wakati unapitia kipindi kigumu unakimbia kwa mchungaji, unamwambia mchungaji tufunge siku 7. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, tunaelewana? Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kuwa na upendo. Na pia mimi Mungu anisaidie niwe na upendo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu sio kwa uwezo wa mwanadamu, lakini kwa uweza wa Mungu mwenyewe. Na hii sio ngumu. Hii si ya kukemea mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Hii si ya kufufua wafu. Hii si ya kufanya mambo mengi mbalimbali, lakini hii ni kwenda kuambia jirani, kuambia ndugu yako, kuambia mjomba, kuambia rafiki, kuambia mtu wa chama, njoo uone. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusimame kwa miguu yetu. Tukiwa Bwana tunasema kwamba tunakupenda. Wale ambao wako hospitali, Bwana kweli kama tunakupenda Bwana, tuwezeshe Bwana kuwatembelea wale ambao wako wamefungwa kwenye jela, wale ambao kwenye hospitali, watu ambao waliokuwa mbalimbali Jehova, sehemu mbalimbali wanaumia. Kuna wengi hawana makao, wengine hawana mavazi Jehova, na tumejaza nguo, tunastahili Bwana kuwapatia nguo zetu, wengine tunastahili kupeana chakula, wengine tunastahili kusomesha watoto wa majirani hawako shule na tuko na uwezo, tusaidie Bwana kuwasomesha Bwana. Watu mbalimbali Bwana wako na hitaji kidogo tu ambao Bwana tunaweza tatua na tunaweza watatulia Bwana. Unasema hata kama tunaweza hamisha milima Yesu Kristo, hata tukiongea lugha ya malaika, lakini kama hatuna upendo Yesu Kristo, yote ni bure. Mfalme wa falme, tusaidie na upendo wako Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Haleluya Bwana, tunaliinua jina lako Bwana, tunalitukuza Mfalme wa falme. Asante Yesu Kristo, tunakuabudu. Haleluya Yesu Kristo, tunakuinua Bwana, tunalitukuza jina lako Bwana. Haleluya Yesu. Mwabudu tu Bwana, inua tu mikono yako, usichoke. Liinue tu jina la Bwana. Haleluya. Haleluya. Kuna nguvu katika kumwabudu Bwana. Bwana anakufunika na wingu zito la utukufu wake wakati unapomwabudu. Anakufunika na wingu zito la utukufu wake kwa jina la Yesu. Haleluya. Endelea kumwabudu Bwana. Liinue jina lake juu kabisa kwa jina la Yesu. Haleluya Bwana, tunakuinua.
Mfalme wa falme, tunalitukuza jina lako Bwana, tunaliabudu milele kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Tunalitukuza jina lako Bwana, kuna mwingine kama wewe Yesu. Haleluya. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana. Hakuna muweza kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna muweza kama wewe, hakuna muweza kama wewe, hakuna muweza kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna muweza kama wewe, hakuna muweza kama wewe, hakuna na Baba kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Baba kama wewe, hakuna Baba kama wewe, hakuna na Roho